Kisugu, naona umeanza umepiga magoti kwanza.
Yes.
Kwa nini ulikuwa umepiga magoti hapo?
Moja, napiga magoti kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu na imani kwamba mechi imeisha salama. Wachezaji wetu kila mmoja ambaye tumeona nafikiri game wamemaliza wakiwa salama. Kikubwa lazima upige magoti umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapokwenda kwenye mchezo wa dabi sio mchezo mdogo. Mchezo wa dabi ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unachukua robo tatu ya wana Afrika. Kwa hiyo imeisha salama, tumegawana point, nasema alhamdulillah. Waswahili wanasema luto continue, mapambano bado yanaendelea.
Ndio. Guantanamo Bay bwana, mchezo umemalizika Kariakoo Derby, mmepata sare Mikoi Kisugu. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kwanza nataka urekebishe kauli yako. Sio sisi tumepata sare.
Eh?
Dar es Salaam Young Africans ndio wamepata sare. Mimi nafikiri kwamba mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja ameona.
Kwa nini? Nyinyi si ndio mmetoka kufungwa mara sita mfululizo?
Mwamuzi Nasoro ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini niseme jambo moja tu. Mnapenda sana kuzungumzia historia Simba amefungwa goli sita mara sita mfululizo. Lakini hii ni historia. Ushawahi kuwahoji watu historia kwamba Yanga naye ameshafungwa mara tano mfululizo na Simba? Mbona mbaki huko? Tunazungumzia mechi ya leo ambayo imekwisha hapa takriban dakika 15 mpaka 20 zilizofanyaje zilizopita. Waandishi mmeona kwamba mwamuzi alikwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Mimi naamini kwamba sheria 17 za mpira wa miguu hazikwenda kufanya kazi vizuri. Na laiti kwamba mwamuzi angekwenda kutafsiri vizuri sheria 17 za mpira wa miguu, Simba tulikuwa na haki ya kupata point 3 katika uwanja wa Guantanamo. Guantanamo leo imekwenda kutoa man of the match Diarra, lakini mimi kwangu man of the match ni mwamuzi.
Ndio. Ina tafsiri gani? Kwanza tuanzie hapo hapo kwenye man of the match, golikipa kuwa Diarra, maana yake ni nini?
Mimi kwangu Diarra ukiniambia man of the match siwezi kukubali. Nasema man of the match ni mwamuzi.
Eh?
Kwangu man of the match ni mwamuzi.
Najua.
Yes.
Mbona kachezesha dakika zote vizuri? Nini ambacho kinafanya man of the match kuwa yeye?
Wewe ni mwandishi wa habari. Kutafsiri mpira maana yake ni taaluma nyingine. Kutafsiri sheria 17 ni jambo lingine. Wewe baki katika uandishi, lakini wataalamu wa mpira tumeona dhahiri, tumeona wewe unaweza kusoma mimi sio refa, lakini huwezi kujua taaluma yangu.
Mbona wewe umetafsiri na sio refa?
Na ndio maana nimediriki kuzungumza katika vyombo vya habari kwamba Nasoro Mwinchui ameshindwa kutafsiri sheria nini 17. Kama anabisha akae tukae chini.
Tukio gani ambalo unamhukumu sana Mwalimu Mwinchui?
Moja ameshindana na mwamuzi mwenzake line 1. Line 1 anasema offside na Nasoro Mwinchui anasema kashika.
Yeah?
Nenda karejee.
Maanake tukio la goli limekataliwa kwa sababu mbili tofauti.
Mwinchui
Yes. Hiyo ndio shida ya waamuzi.
Haiwezi kuwa makosa ya kibinadamu.
Niliwahi kusema katika interview zangu. Nilisema tunapokwenda katika mechi ya dabi, kwa sababu ni mpira mkubwa, ni mechi ambayo unakwenda kuutambulisha Utanzania wetu katika mabara, katika nchi nyingine. Lazima atafute mwamuzi ambao ana kiwango cha kwenda kuchezesha mpira ili matokeo yanapokwenda kutokea kila mmoja arizike na yale matokeo ambayo fanyaje aliyotokea. Mechi kubwa kama hii, wako waamuzi ambao wana beji ya FIFA kwenye nchi. Kama leo tunafika mahala kwenda kumwamini mwamuzi ambaye hana beji ya FIFA, tukawaacha waamuzi ambao wana beji ya FIFA, tafsiri yake nini kwenye mpira wetu?
ni pagumu. Kisugu, juzi jana nadhani rais wa TFF alisema mwamuzi ambaye ataharibu dabi basi atashtakiwa na afungwe. Anastahili Mwinchui?
Yes, mimi naamini kwamba moja katika watu ambao nakubali ni rais wa TFF.
Ndio.
Yes, umesema amezungumza hayo.
Rais wa TFF atakayeharibu dabi.
Atakaa mpira si aliangalia, basi tunasikiliza maamuzi yake. Kama ataona kwamba amekosea, basi afanye yale maamuzi ambayo afanyaje aliyafanya.
Aliyosema juzi.
Yes, itakuwa jambo jema. Unajua siku zote tusiwe tunapiga kelele katika swala la waamuzi. Moja katika ligi ambayo ligi bora Afrika ni ligi ya Tanzania, lakini kuna muda waamuzi wanalazimisha ligi yetu inaonekane sio nini, sio bora. Sio, umeelewa vizuri? Lakini mimi naamini kwamba waamuzi wanatakiwa wabadilike.
Performance ya utatu mtakatifu wa wekundu wa Msimbazi, maanake Loemba, Anset Yaura pamoja na Libasse. Unazungumza vipi baba mkwe?
Entertainment football.
Eh?
Mimi nafikiri kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wameenjoy.
Eh.
Wameenjoy. Mtu wa football ameenjoy. Ameona namna ambavyo pressing ya Simba wanaonyaje wanavyocheza.
Watu wanasema Libasse Gueye alikuwa anapita umri.
Kuanzia goalkeeping mpaka mtu wa mwisho. Watu wote wamecheza nini?
Libasse alikuwa anapita umri Kisugu.
Wamecheza vizuri. Lakini yote kwa yote niseme ndugu yangu David Kaisile alinipigia simu leo na alinieleza, Kisugu, nenda, mnyama amebadilika.
Kisugu. Ndio. Wapi?
Nenda katika uwanja wa Amani, nenda kaangalie burudani. Ama hakika David Kaisile nimekubali maneno yake.
Kwa hiyo Kaisile ndo alikupa confidence ya kuja.
Yes, ameniambia confidence. Deus Kaisile ameniambia nenda, unakwenda kuenjoy football. Mimi nasema ni timu ambayo kila mmoja mwana Simba ameridhika na timu yetu. Mimi naamini mapambano yanaendelea inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kupata matokeo.
Libasse Gueye anasema amepita sana umri.
Jamaa alikuwa anaomba maji huku mpira unaendelea.
Nani huyo?
Nashukuru sana.
Eh?
Libasse Gueye.
Bwana wanasema hii sare ni mafanikio hii. Eh?
Wanasema sana ni mafanikio.
Kisugu, wanasema sare ni mafanikio hii.
Kisugu. Wanasema sana ni mafanikio.
Sare sio mafanikio kwetu, ila mafanikio kwa Yanga ambao wamedhulumu.
Wanasema ndio ubingwa wenu msimu huu.
Wanaweza wakasema hivyo, lakini mimi naamini kwamba ligi marathon bado tunaendelea, mapambano yapo. Leo ndio kwanza mechi ya 10. Mimi naamini mwaka huu tutashirikiana wana Simba ili kuhakikisha malengo ya Simba yanafanyaje, Yanakwenda kutimia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwaka huu kwa namna ambavyo tulivyojiandaa tutakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Hii ndio Guantanamo au kuna nyingine?
Ah, wao
Kama mwamba ameweza kutoka Guantanamo, wapi unaweza kumfunga Simba?
Unasema? Uliza tena hilo swali.